Guys, tuko hapa na tunangoja si Sheila, tunangoja Anita ambaye ni mke wa Peter, na tulikuwa nimeshampigia simu na since ameniambia amefika, ako ready, ako around.
Ndio kabisa.
Lakini Meja, mi mwanzo mi simpendi yule mwanamke.
Lakini si ni mke wako wa halali, ni mke
Natambua.
Alikuwa bibi yangu.
wako wa ndoa.
Alikuwa bibi yangu.
Naelewa.
Bibi yako, si ndio?
Nampenda yule mwingine Sheila.
Unapenda Sheila?
Yeah.
Nampenda ule.
Wewe daktari amesema umerogwa, usharogwa.
Hata kama daktari anasema ananiibia nyota, mi nampenda.
So guys, ameniambia ako around, tutamngoja hapa, tukasema wacha tuweze kuanza tuongee na Peter mawili matatu.
Oh yeah.
Ndio before hata akifika tulikuwa tumeshaongea ongea. Si ndivyo Peter? Hata kama ni kisirani.
Sawa, hamna shida, hamna.
Ah, hata ndio huyo amefika.
Haya.
Daktari ndio huyo hapa.
Sasa mbona hukuniambia huyu jamaa
Poa.
Haya.
Wewe, wewe.
ako hapa? Kwani tulikuwa tunaongea na wewe huku niambia huyu jamaa ako hapa?
Nilitaka ufike tuongee. Daktari huyu ndiye amerequest ukuje.
Tuongee nini? Tuongee nini na ako hapa?
Si usikilize, mtu
Tunasema nini?
Huyo
akujangi hivyo. Mtu anakujanga polepole, anauliza, anauliza.
Sasa nikuje pole pole na hiki kitu kiko hapa, tunaongea nini?
mwanamke kasheshe, mwanamke ana maneno mingi.
Tunaongea nini na hiki kitu kiko hapa?
Enda, enda, toka
Ni nini?
Tunaongea, unataka tuongee nini na yeye?
hapa, toka hapa.
Si muongee tu, tusikilizane.
Sina nadhani ile story iliisha huko, iliisha huko.
Huyu mwanamke
Nyamaza,
Nini tena?
ana kizaza kingi.
Wewe naye chokora nitokee.
nyamaza, nyamaza. Sikiza wewe, tumekuita hapa kwa kazi ya maana, usilete ubishi. Mwanzo na kung'oa kidevu chako hicho.
We.
Tuendelee
Daktari upendi mchezo, upendi mzaa.
kuongea kidogo, matendo kwa wingi, matendo kwa wingi,
Kuongea kidogo. Peter umesikia, kuongea kidogo, matendo kwa wingi.
ndakutoa kiburi. Tuendelee.
So tumekuita hapa.
Daktari.
Yeah.
Tumekuita hapa ukuje at least tuongee na Peter muelewane. Na daktari ndiye amekuita, sio tumekuita hapa, daktari ndiye amesema nikuite, so maybe akuambie mbona amekuita hapa.
Kuelewana ya nini?
Songa karibu akuambie mbona amekuita.
Naona umekuwa mbishi, nakugeuza kipapatio chako hicho.
Usiogope kuja, tuko huko.
Songa hapa,
Songa.
naomba tuendelee, tuendelee.
Daktari amekuita hapa, sio mimi. Labda atuambie ama akuambie mbona amekuita hapa. So daktari ndio huyu Anita.
Oh, aya. Msichana, niko na maneno ambayo nataka kuzungumza na wewe.
Songa hapa.
Nataka nisikie,
Ama hata mimi nisimame huko kando, kuja wewe ndo naambiwa, sio mimi.
nisikie na nisikie kwa makini. Huyu karogwa kama vile uko na kiburi. Nanisikia? Karogwa ana nyota. Mwisho wa kumwona alikuwa ni mtu ambaye anakaa hivyo, lakini mwangalie jinsi alivyo.
Lakini daktari, mimi nimeshiba, mimi niko sawa. Kupungua mwili kwa sasa hivi ni kwa muda, na tena tu ni mambo tu kidogo.
Aya,
Mambo ya kuniambia nimeibiwa nyota sikuelewi,
Daktari karogwa na nani huyu?
karogwa na mchawi. Unaona, angalia venye kananishika,
na labda ni yeye
Mchawi yupi?
kameisha.
Mchawi yupi amemroga?
anaweza kuwa akishirikiana na wenzake.
Daktari, njoo utauliza ni mchawi yupi amemroga.
Ndio, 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 ndio. Kuna mchawi mmoja ambaye anataka
Na kwa nini, ngoja, na kwa nini amroge?
juu ana nyota kali, nyota ambayo hung'aa. Huyu ni mtu anaweza kuwa bilionea.
Na daktari ngoja.
Hebu kwanza niulize.
Na kwanza
Huyu sasa ni daktari, nasikia anaitwa daktari, daktari wa nini? Unajua sielewi.
utakuja tu kumjua. Tulia, amekuita hapa kuelezea na
Sielewi.
Msichana,
Huyo mchawi si mwingine bali ni huyu.
atakueleza. Huyu na amekuroga.
Maanake
Nakaa
hapana.
simtaki,
mchawi, ukiniona nakaa
Daktari,
simtaki,
mchawi.
nani alimpeleka
sikutaki,
Nani alikuwa anakuroga?
kwa mchawi?
sikutaki.
Nakumbuka mwisho huyu alipelekwa kwa mchawi ambaye anatoka Kakamega, anaitwa Omwami. Huyu mchawi anaitwa na Omwami, anasababisha matukio makubwa.
Mtu mwami.
Ndio, ndiye walioroga huyu.
Walishirikiana na huyu
Hapana, Sheila ndiyo mwenye alikupeleka kwa uchawi
huyo mwanamke
Sheila.
na kazini yake.
anakupenda.
Nataka nisikize, huyu ndio amebeba nyota yako. Ukikuwa na huyu mambo iko hivi hivi, unateremka tu, auone ugumu. Umenisikiza?
Huyo mwanamke mwanzo simpendi.
Ana mimba yako huyu,
Na wewe nani anakupenda?
Alitoa mimba yangu ya kwanza, ya pili pia, wakaniibia vitu zangu, nyumba zangu zote, gari zangu wakagawana na dada yake.
ana mimba yako wewe. Nisikize mimi,
Mimi kwa sasa hivi naumia.
huyu anapenda huyu, na nisikiza, unampenda hata mwenyewe unalijua, na huyu nishamsaidia, na Kuna kitu ulikuwa unasema umetoa mimba mtoto. Hiyo ni uongo,
Ni uongo daktari?
ni uongo. Kwa darubini yangu, kwa darubini yangu naona mbele.
Hakuna mimba ametoa. Mbona udanganye?
Nilisema tu kwa hasira. Sikutoa mimba mtoto, nilizaa mtoto.
Umesikia?
So kama kuna mimba na hatukuoni na mimba.
Kwa hivyo mtoto wangu ako wapi? Kama hakutoa mimba, mtoto wangu ako wapi?
Mwambie ama nimwambie ukweli.
Mtoto gani unauliza?
Mwambie ama nimwambie ukweli.
Hizo miaka zote ulienda majuu, uliwahi niuliza kuhusu mtoto? Ulikuwa unanipigia simu kuniuliza nilizaa ama ilikuwaje?
Mwambie ukweli, acha kuzunguka.
Sasa hivi unataka kujua mtoto wako wapi?
Najua, lakini ningetaka kumuona mtoto.
Mtoto yupi? Mtoto mwenye hukuwahi nipigia simu na
Yaani bro umeenda
Mimba.
alitokanga akijua kama niko na mimba.
majuu na ulizia hata kama kuna mtoto na uliacha bibi yako akuwa na mimba.
Alijua niko na mimba. Sasa hivi ndiye anakuja hapa kuniuliza mtoto. Mtoto yupi sasa?
Lakini nakujali na najali mtoto wangu. Ndio
Mtoto yupi?
Oh,
maanake kitu cha kwanza ni
Mtoto yupi?
yeah.
kumuulizia.
Ushaniuliza kuhusu mtoto tangu hizo enzi uende hizo mamiaka zote ushaniuliza kuhusu mtoto.
Aya.
Leo ndio unauliza mtoto, unataka kumfanyia nini?
Nisikize, nisikize,
Nataka kumuona mtoto wangu.
Kuona nani?
Nataka kumuona mtoto wangu.
nisikize, nisikize.
Ili umfanyie nini? Mtoto yupi sasa hivi unauliza?
Mwambie mtoto wako wapi, ama nimwambie uko wapi.
Tumsikize daktari.
Mwambie ama mimi nimwambie huyo mtoto yuko wapi. Chagua moja.
Mimi sijui tunasema
Chaguo ni lako.
Nimwambie sawa, mtoto wako yupo,
Uko wapi?
Yuko wapi daktari?
yupo, amemwacha kwa ulindaji wa mtoto ambao unaita daycare. Amemwacha huko, taka kuja hapa. Anasikiza, mtoto wako yupo na yuko salama.
Lakini bro kufanya poa. Hiyo miaka yote unaulizia mtoto leo.
Ndio, huyu hakuna makosa.
Hakuwahi shughulikia mtoto?
We unasema tu kushi. Tangu aende huku mimi hajai niuliza story na mtoto. Nashangaa leo ananiuliza tena story ya mtoto ya nini?
Hata wakati nilipokuja huko kwa nyumba sikumpata huyo mtoto.
Sasa mtoto mwenye huku unauliza hata alijua niko na mimba vizuri.
Lakini wanasema uko na mtoto. Ako wapi mtoto wangu?
Alitoka akijua niko na mimba. Huyu jamaa hakuwahi niuliza kuhusu mimba wala sijui wala mtoto wala nini. Sasa hii ndiye anajifanya hapa na anataka
Lakini mkanifukuza
Mimi leo Peter,
mtoto naye yuko.
na sasa naumia.
leo mimi siongei.
Niko na mtoto kijana, mtoto naye yuko.
Leo mimi siongei, niachie daktari aongee. Mimi hata nimewa.
Ah, basi yote tutaachia daktari.
Tulimalize hili,
Naona mimi daktari.
Atatatua.
tulimalize hili. Huyu kalikuwa karogwa, ule msichana kampa mvuto ya kumvutia, naelewa, ili akuwe karibu na yeye ampende, lakini huyu nikitoa pepo, sikupenda kwake alimpenda huyu, apendi Sheila, lakini kwa jinsi ule Sheila alimroga kwa ile madawa, huyu akapenda Sheila, nanielewa, tutamshughulikia, utakunielewa, sikupenda kwake,
Kwa ajili ya madawa. Kwa hivyo umemuelewa? Ah, bado hujamuelewa.
sikupenda kwake. Huyu makosa yake ni kidogo kwa histori, makosa yao ni kidogo, utakunielewe, msamehe,
Bado hujamuelewa.
So unajua sijui huyu jamaa nitamwambia
Huyu ni daktari wangu ambaye tunafanya kazi na yeye na amekuja kuwasaidia.
msamehe, msamehe. Kweli kabisa, kweli kabisa,
Ndio maana ameita Peter, kuja kuita pia akasema ukuje, mkuje muongee, muelewane, aone jinsi gani mtaweza kusaidika. Ndio daktari.
kweli kabisa, kweli kabisa. Naona mengi.
So guys, wacha daktari watamalizana na wao wakiongea kama wataelewana.
Aya,
Acha sisi tuachie hapo na tuachie kila kitu daktari.
aya,
Maana hata leo mimi sijaongea mingi.
kabisa kabisa.
Juu tumesema hivyo, tuendelee kusapotiana hivyo hivyo.
Aya.
Mimi nawapenda tu sana kabisa, kucomment, kushare kila kitu. So tuko hapa na daktari, umesema Daktari Maumbere.
Ya, Maumbere. Meja, before tuendelee, niko na mazungumzo na wawili.
Kwa hapa mnataka kuzungumza hapa?
Hapana, tuende kwa nyumbani. Mwanzo naona giza huko, sijui kafanyiwa nini. Na nielewa dada, chukua mume wako twende.
Ndio, ndio.
mi kama naenda mbele.
Uko na mimi, uko na mimi, mazungumzo.
Chukua mume wako mwende.
Twende, twende.
So guys, mimi nawapenda sana, mwendelee hiyo support, muendelee kunisupport. Hata pia ifike 20K views. Nawapenda tu sana.